Siku moja baada ya machafuko kukumba eneo la Angata Barikoi, kikosi cha usalama kikiongozwa na Inspekta Jenerali Douglas Kanja kilitua katika uwanja wa shule ya msingi ya Angata kwa lengo la kupata suluhu ya kudumu. Wenyeji waliofika hapa kwa takriban saa moja wakisimamisha mkutano hadi pale mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno atakapoonekana. Maafisa hao walilazimika kutuma ndege kwa kiongozi huyo ndio mkutano huo kuanza rasmi. Kanja ambaye aliambatana na mkuu wa idara ya DCI Mohamed Amin wakitoa nafasi kuwasikiliza wenyeji waliojawa na ghadhabu na maswali chungu nzima.
Naomba unisikilize kwa makini. Unielewe kwa makini. Wewe unasimamia polisi Kenya mzima. Alafu polisi ameua watu. Nimekuhesabia ya kwanza huko nani ya pili. Alafu jana sita imekuwa. Ni polisi ina uniform kama ya kwako.
Na title inatengenezwaje kama nyinyi ni serikali mara mbili? Inatengenezwa ya kwanza alafu unaunganisha ingine ya pili. Sasa ni sisi au ni nyinyi?
Viongozi wa Transmara waliohudhuria mkutano huo pia wakielezea ghadhabu yao na uhalisia wa mambo, wakitaka mabadiliko ya mara moja kwa wakuu wa usalama eneo hilo.
Nani aliwaambia nyinyi mtume askari kupiga sisi? County Commissioner was not aware of any operation here. County Commandant was not aware of any operation here. How do you order an operation of that magnitude without even informing the county commander? And I don't even understand whether you know it.
Hii style ya kupiga watu kichwa ilitoka wapi IG? Hii ya kupiga kabisa risasi yenye by the time una pull the trigger you know somebody's life is about to end. And that person is in uniform. Surely IG, you don't want that to be your legacy.
Kanja aliponyanyuka kuhutubia umma akisema uchunguzi wa kina tayari umeanzishwa kufuatia kisa hicho, akitaka kila mmoja kubeba msalaba wake.
Polisi yote ambao ameoperate outside the law anabeba msalaba yake. Tuko pamoja?
Hayo yanajiri wakati ambapo barabara kadhaa zilisalia kufungwa eneo hilo kwa siku ya pili, shule kadhaa za umma vilevile zikisalia mahame tangu vita kuzuka hapo jana.
Na japo hali ya utulivu umeanza kurejea katika eneo hili la Angata Barikoi, wenyeji wanasema kwamba watahakikisha kwamba wamebeba msalaba wao na kufunguliwa mashtaka kwa mujibu wa sheria. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, eneo la Angata Barikoi, kaunti ya Narok.
Na mtazamaji, ni matukio mengi tu ya kiusalama ambayo tunataka kuzungumzia. Kwanza tukianzia na Barikoi, na vile vile tunaelewa kwamba sehemu ya Baringo pia wiki iliyopita na wiki iliyotangulia kulikuwa na matatizo ambayo pia yanahusisha viongozi wa kisiasa. Daktari Issack Hassan, tukio kama hili, je, linaweka imani gani kwa wananchi dhidi ya maafisa wa polisi? Ni tukio ambalo pengine lilipangwa kutekelezwa, kwa sababu maafisa wanapofikia katika kuenda kutatua matatizo ya shamba kwa kutumia bunduki na wala sio mazungumzo, ina maana kwamba kulikuwa kumedhaniwa kutakuwa na hali tete ya kiusalama.
Nimrod, nikubalie kwanza nimalize ile swali uliuliza daktari kuhusu rais kuendelea na kikao yake wakati ambayo imekuwa ni makosa kubwa rais kuendeleza kikao zake za ile security yake imekuwa compromised, kwa sababu kuna watu ambaye jukumu yao ni kuhakikisha kwamba rais security yake imetekelezwa, na kama ile mkuu wa security yake hajafanya kazi yake, kwa sababu lazima wailazimishe rais asimamishe hiyo kikao, aende ya security yake iwe secured, ndiye aweze kufikiria ni nini ndio imetendeka, ndio mwananchi wa kawaida amtupie silaha kwake, because hiyo ni silaha.
Na kikao wakati kuna hali tete ya usalama.
Silaha haina utofauti. Kila kitu ambayo inaweza ikakuletea shida kwa mwili ni silaha, lakini uzito wake ndio tofauti. Kwa hivyo mimi naona ile presidential security commander hajafanya kazi yake, na kama hajafanya kazi yake, basi hiyo inaenda pia ikitiririka kwa Inspector General of Police. Angesema kama yeye hajafanya hiyo kazi yake, basi immediately hata yeye ange badilisha aseme kwamba naona president security yake imecompromisiwa, so tunataka command mtu mwingine achukue haraka mpaka tutatue hizo shida ambayo imetendeka. Kwa hivyo kuna kitu ambaye haijafanyika na si mzuri sisi tuangalie tu tuseme kwamba rais anaweza akaendeleza tu baraza zake ama mkutano zake, naye tunajua kwamba security yake ilikuwa imecompromisiwa. Nikikuja kwa sasa kiliyotendeka hapa, Nimrod, tuko na shida kama wananchi, kama ofisa wa serikali, watu wako na shida. Shida ni nini? Ni kutoangalia kitu kikitendeka na sober mind, kuangalia kwamba ni nini ndio hasa imetendeka. Kulikuwa na shida za shamba, na utakuta kuna askari walikuwa wamepigwa mshale, na ukipigwa mshale hiyo ni silaha. Kabla hatujafika hii kiwango ya kupata hizi silaha zingine ambaye saa hizi watu wanatumia, silaha ilikuwanga ni mshale, na mshale ilikuwa inawekangwa sumu, na askari walikuwa wamepigwa na hiyo silaha. Na jukumu ya askari wakati ambao mtu ametumia silaha na akampiga, jukumu yake ni kutumia silaha yake kujidefend ya kwanza, kudefend mwananchi ingine ama property ingine ambaye ziko huko. Kwa hivyo ni jukumu ya askari kuhakikisha kwamba amejilinda na amelinda wananchi wa kawaida. Hapo utakuta kuna askari ametupa risasi. Ni mzuri Inspector General na DCI, Director General wa Criminal Investigation amefika. Lakini mimi sioni kwa nini Inspector General aanze kuongelesha wananchi kwa barasa naye na anajua kwamba alikujia mahali ambaye kulikuwa mafurugano ambayo wananchi wameamuka na silaha zao na polisi wako huko. Ange kwanza inafanywa nini? Angetuliza vile vitu ziko upande ya kisecurity, meaning watu yake wangekuwa huko wengi wakiwa wamehakikisha kwamba security ya huko iko sawa. Ya pili, kazi yake ilikuwa ni kuangalia kama askari fulani amerusha risasi na ameua mwananchi wa kawaida. Si lazima ichunguzwe, ijulikane kwa nini askari amerusha risasi na kwa nini hiyo mwananchi ambaye alipigwa risasi ni nini ndio imesababisha yeye kwanza apigwe risasi, kwa sababu kuna wananchi wengi. Kwa nini yeye amepigwa? Alikuwa na silaha ama yeye mwenyewe alikuwa a threat kwa yule ofisa wa polisi? Hizo zote ni vitu ambaye zinatakiwa ziangaliwe. Inspector General angesema kwamba hizi vitu tutaichunguza, tutahakikisha kwamba mwenyewe amepiga mchale askari yake na mwenye askari yake alipiga risasi, wote itachunguzwa, na mwenye ambaye hakukuwa kwa haki italetwa kotini. Lakini Inspector General huko wananchi waliomba DCI atolewe. Sasa wewe kama unajua kwamba DCI ni criminal, hatutoi yeye, unavuta ya kazi. Lakini kama yeye sio criminal na mwananchi wanasema atolewe, lazima uchunguzi ifanywe, na kama unafikiria ita compromise ile uchunguzi ambaye ingefanywa, basi huyo DCI angepelekwa mahali akingojea kwamba investigation imalizwe, ndio kama ni kuondoa ama ni kama ni kuvuta ya kazi ivutwe. Lakini hii tradition ambaye mwananchi anakuambia utoe askari kwa sababu huyu hatumpendi, kwani wewe unafaa ulikuwa unatakiwa upende askari ama unataka askari akufanyie kazi? Kama kazi yake anafanya vizuri, basi hakuna haja ya kupendana huko, hakuna mapenzi kwa mambo ya security.
Kwa sababu tuko na daktari hapa na naamini kwamba alikuwa katika mstari wa mbele katika masuala ya usalama na kadhalika. Anavyozungumzia daktari, ni kweli ama si kweli? Kwa sababu utahisi kwamba kuna hisia kali pale mahali ambapo imefikia kiongozi anamsomea hadharani Inspector General wa polisi, ni kwamba kwanza kuna hali ya kutoheshimiana, pili kuna hali ya kutokuwa na imani na walinda usalama, na inapofika kiwango hiko inakuwa hatari zaidi. Tatu, kwa mtazamo wako, nakumbuka Mheshimiwa Ng'eno siku moja kabla ya hapo alipofokea baadhi ya walinda usalama, alikuwa anasema kwamba maafisa wakuu wa idara za polisi DCIO na mwenzake ama ni kamanda ama sijui nani katika sehemu ile hakufahamu kuhusiana na operation hii. Sasa inamaanisha kwamba kuna watu tofauti wanaotoa maagizo kwa walinda usalama. Inamaanisha nini katika sekta ya usalama hapa nchini?
Kuna kizungumkuti kubwa sana pale. Kitu cha kwanza, I think hao watu wanafanya kazi ya Inspector General of Police inakuwa ngumu. Inspector General of Police kazi yake ni ku make decisions at police level kule juu, na ni jambo la kuhuzunisha sana Inspector General of Police kuchukua chopa atoke hapa anaenda kwenda kusort out issue mahali fulani, Na hapo kuna regional county commander, kuna OCPD, kuna DCI, kuna a chain of senior police officers ambao wako on the ground ambao kwanza wangezuia hii maneno. Kuzuia ni kuhakikisha kwamba mkuwe na public barazas, watu waambiwe ukweli vile maneno inaendelea, then mkuwe na solution kule kwa ground kabla hii kitu ichafanya nini ichakuwa. Kazi ya polisi imekuwa ni kama wale watu ambao wanapewa nafasi ya kuwa wakubwa ni kama hawajaelewa kitu cha kwanza leadership, hawajaelewa mambo ya intelligence collection, hawajaelewa mambo ya crime prevention. Kitu ya kukaa chini, wewe kwa mfano umeambiwa wewe ni OCPD Nakuru. So nitakana ukue kila siku uko na ripoti yako ya intelligence inakuambia hii kikundi inapanga, hii kikundi inapanga na nitafanya nini. Sasa ukiona ya kwamba inafika level ambayo kinanuka, yani mpaka raia wanasema ya kwamba hawataki kuona OCPD, hawataki kuona DCIO, hawataki kuona nguo yote ya polisi pale, na wanaona ya kwamba wamedhulumiwa. So inamaanisha ya kwamba hapo kuna kazi ya polisi imeenda kwa njia ambayo haitakikani.
Kwa bahati mbaya, Daktari Enoch, wakati unafululiza na swali hilo hilo haswa kuhusiana na yule anayetoa maagizo kwa mlinda usalama, haswa katika tukio kama hili, ikiwa DCIO ama kamanda wa area fulani hajui, nani mwingine ana idhini ya kutoa maagizo kwa maafisa wa usalama? Pili, inamaanisha nini wakati ambapo mwanasiasa, na najua nitamuuliza Philomena baadaye, anatokea sehemu ambao wanasiasa wanajiona wana mvuto zaidi, kwamba anaweza kumwagiza afisa wa polisi afanye kitu fulani, na kwa uoga ama kwa kutokosa njia kuzuia mheshimiwa, anafata maagizo ya mwanasiasa. Tukio kama
Kulingana na police standing order, politician hawezi kwenda kutoa amri kwa polisi. Amri ya polisi ni simple, ni straightforward. Lazima kama wewe ni OCPD, uko na staff wako ambao umepewa na uko na station zako, so uko na uwezo wa kufanya ile kitu ambacho unataka kufanya within your jurisdiction. That's why unapata ya kwamba officer akitoka Machakos aende Kericho kwa uchunguzi, ya kitu cha kwanza akifika lazima paka aende apige ripoti kwa kituo cha polisi, mimi niko hapa, nimetoka Machakos, nimekuja kufanya uchunguzi. Kwa sababu gani? Ku avoid ile maneno ya overlapping. Wewe uko Eldoret na unakuja kufanya kazi Kisumu na OCS wa Kisumu hajui. Sasa utapata kwamba kuna wale maofisa wako na nia mbaya, wanaweza kwenda kufanya maneno mbaya. So kwa hapa mambo ya kusema kwamba kulikuwa na maofisa wametolewa mahali ingine wamekuja kule, hiyo haiwezekani. Kwa kulingana na mipangilio ya polisi, hiyo haiwezekani. Lazima OCPD ama county commander wa hiyo area ako na maaskari, ako na watu ambao wamepangika kutoka kwa station, kutoka station level, kutoka hapo wanaenda kwa OCPD. So kama kuna issue kama hiyo namna hiyo, kuna officers ambao wanahusika na hiyo maneno. Lakini vile unajua binadamu ni binadamu, ni wale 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 waliua Yesu. Utapata ya kwamba polisi ameambiwa afanye hivi, lakini kwa ground anafanya vitu ambavyo viko tofauti, ama anafanya vitu ambavyo anajua kwamba, kwa sababu mambo ya kutumia bunduki inajulikana. Wanaita kwa polisi justification ya kutumia bunduki kwa maisha yako yuko nini kwa hatari. Sasa kama unataka kuumiza mtu, so upige mguu, upige mtu mguu, utakuwa immobilize sio mtu. Lakini ukipiga kichwa inamaanisha kwamba unaua. Sasa wakati mnaenda kotini, wewe ndio kana upeane justification ni kwa nini ulipiga mtu ukaua, and yet uprove ya kwamba kweli maisha yako ilikuwa kwa nini? Ilikuwa kwa hatari. Lakini swali yangu ni, ndio hii maneno ikuje ifike pale, OCPD alikuwa wapi? OCSS wa hiyo area zote walikuwa wapi? Hii maneno county commander walikuwa wapi?
County commander alikuwa
Hii ni watu ambao nitakana walipuliwe.
kwa sababu pia kuongezea ni kwamba maafisa wa polisi hawawezi kuabiri gari bila kumwambia mkuu wa kituo fulani tunaelekea sehemu fulani, tunaenda kufanya kitu fulani.
Exactly. Exactly. Yes. Wakiondoka wakienda hiyo kazi lazima paka wabuku wa OB ya kwamba tumeondoka, tunaenda kazi, tume under instructions ya OCS tumetumwa mahali fulani. Sasa swali yangu ni
Na sasa kama Ngeno anasema kwamba DCIO hakujua ama kamanda hakujua, inamaanisha kwamba kuna,
unajua Nimrod, kuna vitu vinaitwa political statement ama pedestrian statement. Hiyo unaweza kusema ya kwamba ni pedestrian statement ile unapeana tu kwa sababu wewe ni politician.
kwa hivyo si jambo lenye mashiko.
Vile mimi najua mpangilio ya polisi, hakuna askari ataenda kazi. Kwanza siku hizi maneno ni ngumu sana. Hakuna siku askari ataenda kazi kwanza bila kuandikwa kitabu kile cha OB ya kwamba ametumwa kazi mahali fulani na ametumwa under instructions ya OCS ama OCPD. Hiyo ndio mpangilio wa polisi. Kwa sababu gani? Kikinuka, ha? Anasema ya kwamba nilikuwa nimetumwa na OCPD. Sasa ile mahali shida iko ni kwamba makeuzi, watu wanakeuza maneno kwa ground. Unapata kwamba wewe umetumwa uende ushike kuku na ukifika pale uende unashika vifaranga. Unaenda unafanya vitu ambavyo ni tofauti kulingana na maadili ama mpangilio ya kazi ya polisi. Kwa mfano, tumesema ya kwamba Mambo ya kutumia bunduki inajulikana kiulimwengu mzima, si hapa Kenya peke yake. Eh? Ukifanya makosa uende excessive ya kutumia bunduki yako. That's why Inspector General amesema ya kwamba wale ambao wameenda excess, basi sheria itachukua mkondo wake. And that's why unaona mahali kama Marekani, askari akifanya kitu ambacho ni kitendo kama hiyo, tungekuwa tayari sasa watu wameshikwa, tayari watu wako ndani. Uende kule, uende ujitetee ni kwa nini uliua mtu na were you justified kwenda kuua mtu. Na hapo ndio kuna kizungumkuti.
Nitarejea kwa swala hilo hilo tuweze kusisitiza.
Lakini Nimrod, moja tu ningeongeza moja tu kwa sababu alimention, ni muhimu kuelewa kwamba si lazima uimpress mwananchi
Na kama mwanasiasa ama
kucompromise security ama mwanasiasa, kwa sababu security ni ya kila mtu. Security has nothing to do with hata huyo police officer ambaye anapiga doria kwa maneno, kwa mambo za usalama, hata yeye mwenyewe usalama wake ni muhimu vile ambaye iko muhimu kwa ile ya kawaida mwananchi ama mwanasiasa. Kwa hivyo ile kitu ambaye sisi tunaanza kuona ni watu wakianza kuimpress mwananchi na wanaanza kucompromise security, but we will lose all of us.
bila shaka swala zuri. Philomena, kama nilivyosema hapo, narudia tena, unatokea sehemu ambapo saa nyingine usalama ni hali tete. Nyinyi kama viongozi, kina mama, mmewahi kuathirika na masuala haya ya usalama. Ina maana kwamba wakati polisi anamlenga risasi mwananchi, kwamba haoni umuhimu tena wa uhai wa mtu au hata mwananchi, kwa sababu ukiangalia tukio la Barikoi, Angata Barikoi, ni kwamba ikiwa imefikia kiwango ambapo mtu anashika mshale kumlenga afisa wa polisi, ni kwamba amefika kiwango kwamba haogopi tena. Zamani katika vita vya mashamba na kadhalika, ilikuwa jamii fulani kwa jamii fulani wanapambana. Polisi anapotokea, kila mtu aidha anaweka silaha chini, anaogopa ama anatoroka. Imefikia kiwango ambapo mwananchi sasa amekuwa jasiri kwamba anaweza kusimama mbele ya afisa wa polisi amlenge mshale. Hiyo inamaanisha nini hasa kwa nyie ambao ni watetezi wa haki na masuala ya kijinsia?
Asante Nimrod. Wakati nilipoona hii mambo ya kule Narok, Angata Baragoi, nilijaribu kuunderstand kwanza, wakati hao askari walikuwa deployed kule, walikuja kama wamejihami.
Angata Barikoi.
Swali la kwanza ni nini ilifanya hao askari wakajihami hivyo? By the time askari wanakuwa deployed mpaka because hao wanatoka kwa hierarchy ya county commandant, unapata kulikuwa na ile prior intelligence, waliambiwa situation yenye iko hapa iko hivi na hivi na hivi. Sisi wananchi pia tukiprovoke, wewe unajua kweli huyu ni askari, ako mpaka na risasi. Sisi tumejiprovoke, tuko mpaka na mishale. Unapata mwananchi ana shoot. Huyu ni askari pia anaona is either nimalize huyu ama animalize. But again, kuna ile protocol. By the time you shoot someone, kuna pahali maybe unafaa kupiga risasi. So mimi naweza pia, tuko na rogue officers, hatuwezi sema askari wote wako sawa. Kuna mtu maybe ako na deficiency pahali, na hii ndio inaitwa kazi za IPOA. Hii shida ilichangia kule hiyo area. Unapata pia kuna political incitement. Wakati niliona clip ya Ngeno wakati alipoingia, alikuja na already ameshachagua upande wake ni gani. Alienda straight to the police. Kitu ile kiongozi anafaa kufanya kwanza, kwa sababu wewe ndio bridge, wewe ndio ile daraja ya kutuliza watu wako na kutuliza afisa. Angefika pale na tafute nani ndio anasimamia hiyo operations. Amwambie ofisa watulie na pia wananchi watulie. Tujaribu pia to establish situation. Sisi kama, wacha tu niongee kama mwanasiasa kidogo, kuna ule mtu anataka kuonesha ubabe ama ujasiri. Sasa hizi kama ningekuwa pale ningeongea kuside upande wa polisi, wangesema mimi siko na wao. Na hivyo ndio unapata mtu kama mwanasiasa ana lose relevance yake. Ukikuja upande wa North Rift pale mimi natoka. Efforts mingi sana, bidii nyingi zimewekwa, mikakati mingi sana zimewekwa ili tumalizane na hii mambo wa wizi wa ng'ombe, tulete amani. Lakini unapata serikali haswa kama maybe upande wa ofisi ya maybe National Security ngao, wameweka mikakati. Waziri yako kama Chesongoch chako mambo ya amani, unasikia pale kati ya Loruk na Marigat watu wameuawa. Sisi kama wanasiasa tumechangia sana hii mambo ya amani. Tunakuwa wepesi wa kusema mtu fulani resign, mtu fulani resign. Ukienda kule Baringo unapata, wacha tu niseme ile kwa ufupi, kama huyo Maklab kwa mfano. Huyu ni mtu, wewe ni mheshimiwa, constituency mzima inakutegemea. Unakuja unasema wewe Cheboi, hakikisha ma MCA wa Pokot wote wametoka hapa wameenda kule Tiaty. Wewe unajaribu kuonyesha nini wananchi kule kusema Hawa ni maadui wetu, hawafai kukua hapa. But mimi kama kiongozi nafaa nione efforts gani ama mikakati gani inafaa kuwekwa. So sisi kabla tuanze kulaumu kuwa maybe sijui CS ama sijui PS ama nani wamefeli, inafaa nijiulize mimi kama kiongozi, mimi kama Philomena, kwa mfano nimechaguliwa hapa, niko na resources, nimeweka mikakati gani kuhakikisha tunaondoa hii mambo ya insecurity hapa. Hii Rift Valley iko na mambo mingi sana. Imeachwa nyuma kwa mambo ya maendeleo for very very long time. Lakini unapata wabunge wetu hawajai kaa chini waone tunaweza fanya aje tuhakikishe tuko na more resource allocation. Hii shida hii hizi counties ni shida ni maji ama shida ni chakula ama shida ni shule. Ni mikakati gani tunaweza shikana kama watu wa North Rift tuweke tuhakikishe kuwa usalama imewekwa. Lakini saa hizi unaweza pata kukikuwa na shida kati ya Pokot, Turkana ama Baringo, huwezi pata kiongozi ya Turkana akikubali kuwa ni watu wa Turkana wameua wa Pokot ama ni wa Pokot ndio wameua. Kila mtu ataanza tu kusema watu wangu, watu wangu ndio wale victims.
Anatetea upande wake. Naam.
Now unapata shida tu moja ya wanasiasa, kila mtu anataka kuonekana kweli mimi ni wa maana. Nikisema saizi wa Pokot, asio mimi ningekuwa nilichaguliwa mbunge, ningesema kweli wa Pokot ndio walienda kuua wa Turkana, hivyo ndo ningeanguka 2027 ama future, kwa sababu jamii wanataka ule mtu ana sing ana dance, anawatetea hata wakati wamekosa, lazima ucheze na wao, ucheze na wao.
Ambaye anawatetea hata wakati kuna makosa.
Lakini kama wewe kweli wewe ni kiongozi, unajua hii jambo ni makosa, uta point out. So hii mambo ya let me say huku Baringo, shida iko kwa kama viongozi wetu, yale matamshi, na unapata tuko na institution kama NCIC, kazi yao ni kuprosecute. Shida tu mmoja, unapata mtu kama MP anadare, anamwambia I dare you arrest me. Nikimalizia, kulikuwa na hii clip ya huyu governor wa I think Northeastern, kuna either is it OCS alikuja na order ya ku demolish something, he dared the police. Sisi kama viongozi, kama hatuwezi heshimu the arm of government, or these are people who maintain law and order.
Nafikiri unamzungumzia gavana wa Isiolo.
Governor wa Isiolo, unaendaje kuambia polisi jaribu? Huyu ni mtu polisi hajaamka na kusema nakuja kudemolish. Huyu ni mtu amepewa order to execute. But wewe badala ya kufuata the right channel kama kiongozi, kitu ya kwanza hata pigia wakili wako, apigie kotini na ulize hii order imetokea wapi. Tumana hata order, you can stop the order. But unakuja unamwambia polisi, don't do this. Unafika point unasukuma polisi. Sisi pia wananchi ama viongozi tunaweka polisi na situation that inakuwa awkward to act ama to implement their mandate.
Asante, umetoa mawazo mazuri.
Thank you.
Nataka tuone mapumzikoni, lakini nitakaporejea nataka, kwa sababu yote hayo tumezungumzia, nafikiri yanalenga lengo moja tu. Intelligence ya nchi iko wapi? Yeah? Wakati ambapo inafahamika kwamba kuna vijana wamejihami katika shamba fulani. Je, kuna mtu pale ama kuna chief ama kuna mtu alipata fununu akatoa intelligence ya kwamba kuna hali mbovu ya usalama? Katika masuala ya usalama wa rais, kuna intelligence yoyote inaweza kuonyesha kwamba kuna hali tete, kuna mtu pengine anaweza kumdhuru? Masuala ya Baringo na kadhalika. Pwani pia kuna genge linajoliita mapanga ama sijui panga na kitu kama hicho, na magenge ni mengi. Maswali ya kujiuliza ni Panga Boys, na maswali ya kujiuliza ni intelligence ya nchi iko wapi katika masuala hayo? Ndio nataka tuje tumalizie kuzungumza kuhusiana na kisunzi cha usalama hapa nchini. Usiondoke hapo ulipo, tunarejea kuweza kumalizia mazungumzo yetu ndani ya mada yetu ya leo.